Yasrifa anhu shawaghil, na ajiepushe nazo zile shughuli zinazomjia pale, bitafkiri, kwa fikra, fi maana alayati, na hayo yatamsaidia katika kwenda kwenye maana ya aya za Qur'ani anazozisoma. Watafahumi lihikmati kulli amalin, na kujifundisha mtu hikma ya kila kitendo, min a'mali salati, katika vitendo vya sala. Kila kitendo kina hikma yake maalum, si rukuu, si i'tidali, si sijida, si tahiyatu, si dhikri. Kila kitu kina hikma yake maalum. Anajitahidi mtu anatafuta nini hikma ya kurukuu, nini hikma ya kusujudu, panasema nini katika sijida, panasema nini katika rukuu. Hivi vitu vitamsaidia sana mtu kuwa hadhir katika swala kwa muda mrefu zaidi. Na kila shetani anapomzaini akamwondosha, huwa anarejea upesi upesi kwa kujikumbusha ninasema nini na ninafanya nini hivi sasa na maana yake nini hayo ninayoyasema. Fa innahu, kwani kwa hakika, la yuktabu lilmar'i, hapaandikwi thawabu kwa ajili ya mtu, min salatihi, katika sala yake, illa ma aqila minha, isipokuwa ile sehemu aliyoifahamu, sehemu anayozingatia ndo anolipo ile. Pale ambapo anajisomea tu kama kasuku huwa hapati kitu, na pale ambapo akili yake haipo ndani ya sala kwa muda wote ule huwa hapati kitu. Fa inda Abi Daud, basi imekuja hadithi mbele ya mapokezi ya Imam Abu Daud wa Nasai wa Ibn Hibban an Ammar ibn Yasir, kutokana na sahaba Ammar ibn Yasir qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu akisema, inna rajula, hakika ya mtu, la yansarifu, huwa anaondoka kwenye sala, wama kutiba lahu, na hakuna alichoandikiwa yeye cha thawabu, illa ushru salatihi, isipokuwa sehemu ya 10 katika sala yake. Yani katika sala kama ina mafungu 10, yeye analipata moja tu peke yake, 9 yamempotea. Yani kwa muda mdogo tu ndo amekuwa akahudhuria pale kwenye sala. Labda muda wenyewe ni pale alipofunga swala kwa takbira kuhirimia, Allahu Akbar, pale labda alijijua kama sasa ninaswali mie, lakini muda uliobakia wote akili yake imesafiri kwenda mahala mbalimbali mpaka ametoa salamu, na huenda ikawa hajui hata rakaa ngapi ameswali. Kwa hakika huwa kaondoka pale pengine na sehemu moja katika 10, yaani kwa asilimia ni 10 katika 100 kaondoka nazo, au 1 kwa 10. Na wengine anaondoka tusuuha, akipata moja katika mafungu 9, na mwingine naye thumnuha, amepata sehemu ya 8, yani moja katika mafungu 8, na mwingine subuuha, amepata fungu moja katika 7, sudusuha, mwingine kaondoka na moja katika mafungu 6, khumusuha, mwingine hajambo kidogo kaondoka na fungu moja katika mafungu 5, rubuuha, na kuna wengine wanajitahidi sana angalau wanaondoka na robo, thuluthuha, wengine wanaondoka na thuluthi, yani kama swala ni mafungu 3, yeye anaondoka na moja, mafungu 2 tu ndio lompotea. Na wengine nisfuha, huondoka na nusu yake. Na hiyo kiwango cha nusu hicho ni kiwango kikubwa mno hicho. Ni tabu mtu wa kawaida akafika kiwango hicho. Hicho ni kiwango ambacho wanakifika na kukipita labda manabii na watu wakubwa wakubwa kama mawalii kweli kweli, lakini kufika katika nusu ni katika daraja ya juu sana, kiasi ambacho mtume hakuendelea zaidi mbele, kafika hapo tu. Hadithi hiyo warawa al-Bazzaru, na vile vile amesimulia Imam Bazzar. Hapa ndipo ambapo twataka kuondokea leo. Tulifikia mpaka pale katika hadithi ya mtume iliyotaja viwango anavyoondoka navyo mtu ndani ya swala. Kuna wanaondoka na nusu na kuna wanaondoka na moja tu juu ya 10. Hivi ndivyo tulivyo na hivi ndivyo tunavyotofautiana tunaposwali. Si kama watu wote wanaondoka na thawabu namna moja, abadan. Kila mmoja na maksi zake.
Kwa hivyo ingawa mshughuliko wa moyo ndani ya swala ni katika mambo ambayo hayabatilishi swala yote nzima, huwa mtu anakosa baadhi ya thawabu ndani ya swala, lakini huko mtu kuondoka kwenye fungu moja katika mafungu 10 ndio ina maana hakupata kitu, ina maana kala hasara. Yeye anaweka tamaa katika moyo wake kwamba mimi nimeswali miaka 70 sijapata kupitwa na kipindi hata kimoja mimi. Na katika vipindi hivyo kwa muda wa miaka 70 anasema mimi nimeswali jamaa vyote, huku akiwa na tamaa kubwa kwa Mola wake kwamba anakwenda huko akhera ana thawabu nyingi za swala, kumbe anaondoka na 1 kwenye 10 kwenye swala. Kwa hivyo hana kitu. Atakwenda kukuta kule kabati lake la akiba yake ya ibada ya swala hamna kitu. Na ukishafilisika ndani ya swala ndo umeshaangamia. Maana hii swala ni ibada ya watu wa aina zote ambayo wanaweza kuitekeleza, tofauti na ibada za hija, tofauti na ibada ya zaka, tofauti na ibada ya funga. Kuna wengine hawaiwezi, kwa hivyo hawaipati, imma watatoa fidia au hawana fidia ya kutoa. Na kule kwenye zaka mpaka uwe na uwezo wa kutoa zaka, na kwenye mambo ya hija mpaka uwe na uwezo wa kwenda kuhiji. Lakini swala haikupambanuliwa kwamba kuna wengine wataweza wengine hawawezi, isipokuwa namna ya kusali. Wamepewa takhfifu wagonjwa, wamepewa takhfifu wasafiri, wamepewa takhfifu walioko vitani, wanaswali swala ya hofu, wamepunguziwa baadhi ya mambo ya ahkami sala. Lakini ibada hii imewahusu watu wote, kuanzia wazima na wale ambao ni wagonjwa, kuanzia walio sahihi katika viwili vyao na kwenda kwenye wale walio vilema, kuanzia wale wanao macho ya kuonea na wengine hawana macho, wanaosikia na wasiosikia, wanaoweza kutamka maneno na wengine hawawezi, mabubu. Isipokuwa amevushwa asiyekuwa na akili timamu. Mgonjwa wa akili yeye kasamehewa. Maana Mwenyezi Mungu anataka kuabudiwa na mtu mwenye akili atakayekijua anachokisema na anachokifanya ndani ya ibada ya swala. Na kwa kuwa mgonjwa wa akili kaepushwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana haja na ibada yake, atafanya nini mgonjwa wa akili pale? Atazingatia nini? Basi kwa hivyo yule mwenye akili timamu sasa, madhal hayupo ndani ya swala, hakuzingatia swala yake, yuko kwenye mawazo yake mengine. Sasa imekuwa yeye pengine anamkurubia mgonjwa wa akili. Sasa mgonjwa wa akili kazuiliwa kuswali kwa sababu hatokifahamu kile ambacho anakisema mbele ya Mola wake. Na huyu naye vile vile mzima wa akili, lakini hakuwepo ndani ya swala kwa muda mrefu. Sasa tunaondokea hapa warawa al-Bazzaru, lakini huko kote tunakotoka tokea katika sehemu ile ya 12 alqiraatu min almushafi mpaka hii ya 13 shughulul qalbi fi salati, hakukuwa na maneno ya Albani ambayo kayataja. Ina maana hayo kakubaliana nayo na hana pingamizi nayo. Sasa tunaondokea hapa. Warawa al-Bazzaru, na amesimulia Imamu al-Bazzari an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutokana na Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu awe radhi na baba yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe Mwenyezi Mungu amesema, qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu mwenye kushinda na aliyetukuka. Hapo ina maana hiyo ifuatayo ni hadithi al-Qudusi al-Jalil. Anasema Mwenyezi Mungu amesema, innama, hakika si vingine isipokuwa, atakabalu salata, mimi naikubali sala, naipokea, mimman, kutokana na mtu ambaye tawadhaa biha, amefanya tawadhui, ameweka mbawa zake chini, hakwenda kwenye kibri, biha, kwa sababu ya ibada ya sala hiyo, liadhamati, kwa ajili ya utukufu wangu. Aliyeswali ina maana akishamaliza kuswali huko nje huko, tabia zake zitakuwa ni kufunika mbawa kwa wale walio wanyonge, Kwa wale walio chini, hawatakabari ila wanahurumia, anawajali sana hali zao kimaisha, anakula nini huyu, mbona anavaa nguo hii tu huyu siku zote. Basi huwa anayangalia maisha yao kwa kutokuwa na kiburi. Na anaifasiri kauli hii Said Sabiq kwenye nambari chini, nambari 2, kwa kusema khafadha janahatan lijalali, ameinamisha chini bawa lake kwa sababu ya utukufu wangu. Maana ya kuinamisha bawa chini ni kumtizama yule kiumbe kuku ambaye yeye ni kuku mwenye kutaga, mwenye kuangua vifaranga vyake vile. Katika hawa kuku wa kienyeji hawa, mtizame bawa lake anavoliteremsha akawafunika watoto wake alioangua. Chochote kipitacho karibu na yeye atakirukia kwa kudhani kwamba hicho kinachopita hicho kinataka kuwachukua watoto wake wale. Kwa hivyo kafunika bawa lake la huruma kwa wale ambao hawajiwezi wadogo, mpaka atakapojiweza atawaachilia. Lakini kwa wakati ule kwanza itabidi kwanza achukue uangalifu mkubwa, maana kuna viumbe vingine vinahusudi vitu kama vile kuna kunguru huyo kipanga au mwewe anawataka wale kuwachukua, na hata paka vile vile, hata mbwa vile vile. Kwa hivyo anakuwa katika hadhari kubwa. Sasa na Mwenyezi Mungu amesema kwa aya nyingine, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, inamisha kwa ajili ya wazee wako, baba yako na mama yako, janaha dhulli, lile bawa la unyonge, min arrahmati, katika kuwaonea huruma. Sasa mwenye kuswali naye atakiwa awe hivyo kwa viumbe vyote, si kwa baba yake na mama yake tu, awe na tabia ya tawadhu. Hilo moja. Walam yastatilla biha ala khalqi, neno la yastatil vile vile analifasiri Albani katika nambari 3, la yani lam yatarafa alaihim, hakujinyanyua juu ya viumbe wenzake akajifanya kwamba yuko topu sana, na akajifanya kama yeye ndiye mwenye kuabudiwa, alitakalo ndo hilo hilo, viumbe wote wako chini, yeye yuko juu. Mwenye kusali akawa lam yastatilla biha, hakufanya takaburi akajipandisha juu kwa hiyo sala, ala khalqi, juu ya viumbe wangu. Jengine la tatu, walam yabit musirran ala maasiyati, na wala hakupitisha usiku mzima kwa hiyo sala aliyosali, kisha alipotoka pale, lam yubit, hakupitisha usiku ala musirran ala maasiyati, hali ya kuwa yeye ni mwenye kuendelea katika kuniasi mimi. Tafsiri ya maneno haya pia anaifasiri Said Sabiq katika nambari 4, yani lam yaqdi lailatan, hakupitisha usiku musirran ala almaasiya, hali ya kuwa yeye ni mwenye kuendelea tu katika maasia. Na kule kishamaliza kusali mpaka isha, tena alipotoka pale akaenda akajitia uchafu madanguroni, kwenye mabaa, kwenye makasino, kwenye mabalaa gani, mwenye kusali hakwenda kule, kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkari, swala ya kweli ni ile ambayo inamzuilia mtu, inamkataza katika mambo machafu ya zinaa na maovu mengine mbalimbali. Jingine, waqataa an-nahara fi dhikri, na akaukata mchana katika kunitaja mimi na kunikumbuka mimi. Sio mimi ananitaja kwenye swala tu, mchana kutwa nzima kila alifanyalo ulimi wake umerutubika kumtaja Mungu sana. Masikio yake vile vile anafanya dhikri sana ya kusikiliza yale yanayofaa kama Qur'ani, mawaidha na hivi na hivi. Macho yake yanaangalia yale ambayo yatampatia mtu faida, na vile vile ulimi wake unafanya kazi hiyo, viungo vyake vinafanya kazi hiyo. Almuradi waqataa an-nahara fi dhikri, na akaukata mchana ukamalizika akiwa yumo katika kunitaja mimi na kunikumbuka mimi. Jingine, warahima almiskin. Hizi ni katika sharti za kukubaliwa sala, mbali zile za kwamba mtu awe safi kutokana na hadathi kubwa, awe safi kutokana na hadathi ndogo, pahala pa kusalia pawe safi, nguo zake ziwe safi. Yale ni katika mambo ya maina ya madogo madogo, Lakini makubwa zaidi ni sharti nzima za maisha yake, mtu atakuwa anaishi vipi duniani baada ya kuswali. Hapo ndo penye mambo makubwa. Wa rahima almiskin, na akawahurumia masikini. Wabna sabil, na wale wapitao njiani wakawa wameharibikiwa na safari zao kwa maafa mbalimbali yaliyowatokea. Wal armala, na wanawake wajane, ima wamefiwa na waume zao au wamewachwa na waume zao, akawastiria maisha yao bila ya kukashifiwa na mtu, kwa kuwa wakati ule wanawake wanakuwa hawana wa kuwatizama, hawana wa kuwasimamia mambo yao, na pengine wana chungu ya watoto nyuma yao wanawategemea. Basi wao wenye kuswali, wa rahima al-almala, vile vile wakahurumia wanawake wajane. Wa rahima al-musab, na akahurumia vile vile wenye kufikwa na misiba mbalimbali. Kila akisikia mtu kapata maafa, kapata accident, kafanya hivi, basi upesi upesi anakwenda kumhami na kumsaidia. Anasema katika hadithi Mwenyezi Mungu anaendelea na maneno, dhalika nuruhu, hiyo basi sala kama hiyo inakuwa ni nuru yake. Sasa mtu kanuri shamsi, inaangaza nuru hiyo kama unavyoona nuru ya jua duniani. Mwenyezi Mungu anasema aklauhu bi'izzati, huwa mimi ninamhifadhi kwa nguvu zangu zote. Tafsiri ya maneno haya, aklauhu bi'izzati, yani araahu wa ahfadhuhu, namchunga na kumuhifadhi, bi'izzati, kwa nguvu zangu nilizo nazo. Mtu kama huyo. Isitoshe, wa astahfidhahu malaikati, na nawataka malaika wangu wamhifadhi vile vile. Mimi namlinda na kumchunga kwa nguvu zangu na kuwataka malaika wangu vile vile wawemo kwenye kazi hiyo ya kumhifadhi na kila aina ya shari isimfikie yeye. Anamaliza kwa kusema aj'alu lahu, humjaalia mtu kama huyo, fi dhulmati nuran, katika kila kiza mimi nampa nuru. Wa fil jahalati hilman, na pahala panapo ujinga nampa upole, haendelee na ujinga wake. Pahala ambapo pana ujinga kafanyiwa, yeye anafanya upole, analipa. Kwa sababu ni anaswali. Ile swala inamkataza kuwa mtu katili katili sana, inamfanya ujinga aliofanyiwa inamfanya kwamba awe mpole. Hizi ni katika sharti za kukubaliwa swala. Na vile vile wa mithluhu, mfano wa mtu kama huyo, fi khalqi, ukilinganisha na viumbe wangu wengine, kamathali lfirdausi fil janna, ni kama mfano wa pepo ya Firdausi ilivyozidi daraja nyingine za pepo. Hadithi imekuja kama hivyo Al-Qudusi, lakini Al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani anayo machache ya kuzungumza kuhusu hadithi hii Al-Qudusi Al-Jalil. Anasema Albani katika ukurasa nambari 312, anasema Albani, wa qawluhu, na tamko lake Said Sabiq kwenye kitabu Fiqh Sunna aliposema warawa al-Bazzaru, na amesimulia Imamu Bazzar an Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala qala Allahu azza wa jalla innama ataqabbalu salata mimman tawada'a biha li'azamati. Ikaendelea hadithi kudusi mpaka maneno ya mwisho, wa mithluhu fi khalqi kamathali al-firdausi fil janna. Anasema Albani, sakata alayhi almuallifu, ameinyamazia kimya juu yake hadithi hii mtungaji wa kitabu cha Fiqh Sunna, na ilhali hadithi ina maneno ya kusemwa hii. Sakata alaihi, ameinyamazia kimya, hakusema chochote kile. Faauhama sihatahu, na akababaika katika kuhitajia usahihi wake hadithi hiyo. Walaisa kadhalik, hadithi hii kwa hakika haikuwa katika hali ya usahihi kama hivyo, bal huwa dhaifun jiddan, bali hii hadithi ni dhaifu tena sana. Faqad dhakara al-Mundhiri, anasema dalili ya udhaifu huo anamtaja Imam Mundhiri, sio yeye Albani peke yake, ametaja Imam al-Mundhiri Wal Haythami, pamoja na Imam Haythami, anna, ya kwamba fi sanadihi, katika mategemezi yake hadithi hii, Abdullah ibn Waqidi al-Hazani, kuna mtu mmoja kwa jina anaitwa Abdullah ibn Waqidi al-Hazani, ambaye huyu qala al-Hafidh, amesema Imam Hafidh fi Taqribi, kwenye kitabu Taqrib kasema innahu matrukun, mtu huyu amewachwa kabisa na maimamu wa hadithi, hawana haja naye. Hadithi akiwemo mtu huyo, basi wanakuwa wanaiweka upande kutokana na ila ambazo zimegundulikana kwa mtu huyo. Anasema huyu ni mtu ambaye matrukun, wa kana Ahmadu. Lakini sasa kwa upande mwingine alikuwa Ahmad bin Hanbali yuthni alaihi, anasifu juu yake mtu huyo. Hapa pana tofauti ya wanavyuoni. Maimamu wengine wameweka kando kabisa huyu matrukun, lakini Ahmad bin Hanbali akisifu juu yake mtu huyo. Waqala, na akasema la'allahu kabira. Hawa watu waliomwengua wakasema kwamba huyu ni mtu ambaye kawachwa. Ahmad bin Hanbali anamtetea, anasema huenda huyu bwana alipokuwa mtu mzima, wakhtalata, na akaanza kuchanganyikiwa kiakili, wakana yudallis, na alikuwa mbabaishaji wa maneno katika mwisho wa umri wake. Kwa mtu mzima alikuwa ni mtu ambaye anababaika sana. Mara atakwambia asubuhi hivi, ukifika saa 4 anabadilisha maneno, mara anakwambia namna kama hivi. Anasema Albani sasa, waqad ruwiya, hadithi hii imesimuliwa tena katika hali nyingine, mauqufan, hali ya kuwa maneno yake yamesita kwa sahaba, na imetajwa fi tarikh al-Bukhari, katika kitabu Tarikh al-Bukhari biisnadin, lakini kwa mategemezi, fihi jahalatun, ndani yake mna ujinga wa mtu kutokujulikana vile vile. Kama bayantuhu, anasema Albani, kama nilivyobainisha hayo fi ta'liqi ar-Raghibi, kwenye kitabu Ta'liqi ar-Raghib ala targhibi wa tarhibi, juu ya kitabu chengine cha tarhibu na targhibi. Fayuhtamalu, basi anasema Albani mwisho wa maneno, inaweza kuwa hadithi hii ikachukuliwa an yakuna min al-israiliyati, katika mambo ambayo yamepatikana kwa Mayahudi. Rafa'ahu ba'dhu ad-du'afai, wamenyanyua daraja yake hadithi hii baadhi ya watu dhaifu, lakini mwisho anasema mimi ni binadamu, mimi nimeona hivyo, na mwisho anasema wallahu a'lam, naiegemeza elimu zaidi kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Hadithi kudusi hii pamoja na Albani kuyaona hayo yeye na wenziwe, maulama wengine wameitumia hii kama ndiyo unwani ya khutba zao za Ijumaa. Miongoni mwa walioitumia hadithi kudusi hii katika khutba za mimbaria ni almarhum al-Sheikh Abdul Hamidi Ibn al-Aziz Ibn Abdul Aziz, kwa maarufu Kishki, kaitumia sana hadithi hii na ameiweka ni katika shurutu kubuli salati, sharti za kukubaliwa sala. Sasa kuna ikhtilafu kidogo kati ya maulama. Wako ambao wameiweka upande hadithi hii kwamba ni dhaifu sana kwa sababu ya kuweko mtu ambaye Ahmad bin Hanbal anasema wakati wa utu uzima wake ndo alipochanganyikiwa. Basi maimamu wengine wanamuogopa mtu huyo. Yawezekana hadithi ikawa sahihi sana, lakini kwa sababu ya mtu mmoja tu katika waliopokea hadithi amekuwa na sifa ya kubabaika maneno yake wakati umri wake alipokuwa mtu mzima, basi wamemtoa mtu huyo, wamesema kwamba fulani akiwemo hadithi tutaiweka kwamba ni dhaifu. Sababu ya udhaifu ni hiyo. Na panaonekana waziwazi hapa kwamba alkamalu lillahi wahdahu, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Ye Albani hodari wa kugundua hadithi sahihi na dhaifu, lakini tayari watu wamekwisha andika vitabu kuhusiana na kauli zake Albani, kwa kuwa ni binadamu na yeye pia karekebishwa.
Tayari mimi nimeshaagizia vitabu hivi na karibuni hivi nitaletewa. Kazungumza na mimi mtu ananiambia tayari imetoka vitabu Albani anarejeshwa nyuma katika baadhi ya hadithi ambazo ameleta kidogo tanaqud, contradiction baina maneno yake. Pahala hapa anaambiwa akasema hivi, hadithi ile ile ambayo dhaifu, pahala pengine anakuja kuirecommend katika ni sahihi. Sasa mimi nikamwambia mimi nimesoma vitabu vya Albani sana na ninamuelewa vizuri desturi zake. Anaposema hadithi dhaifu na pahala pengine akaonekana kwamba anasema sahihi, basi inakuwa ule udhaifu wa aliyoutajia pengine watu hawajaufahamu, pengine ni udhaifu wa neno tu limebadilika baina riwaya hii na riwaya nyingine. Sasa anaposemea kwamba hii dhaifu, labda pale pale atahitajia iliyo sahihi ni hadithi kadha nyingine, kwa neno hili ndo sahihi, lakini njia hii ni dhaifu. Hadithi ile ile ni sahihi, lakini kwa njia kadha sahihi na njia kadha dhaifu. Hivyo ndivyo anavyokwenda Albani. Sasa nimeagizia kitabu na nimeambiwa nitaletewa, na mimi nitapoletewa nimeazimia kukisomesha vile vile kama nilivyosomesha vyake Albani, na hicho ambacho amerejeshwa yeye nitakidasisha vile vile, ili watu wazidi kupata ilmu na wazidi kupata kuona ubinadamu unaofanya kazi hasa katika mambo ya taaluma hizi. Lazima aliyekamilika atakuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake, lakini kila binadamu atakuwa anakosea, ila wale waliolindwa katika mitume wale peke yao itakuwa hawamo katika jambo hilo, lakini wengine wote atakuwa pako pahala na dosari vile vile. Na huyo aliyomrejesha Albani naye vile vile atatokezea mwingine kumjibu na yeye vile vile, na hivyo hivyo ndivyo itavyokuwa, kwa sababu wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na juu ya kila mjuzi kuna mjuzi mwingine anakuja. Lazima watu wazidiane. Kwa hivyo hadithi kudusi imekuja kama hivyo, ukiitizama utaiona ya kwamba ni hadithi imewafiki sawa sawa na Qur'ani kwamba inna salata tanha anil fahshai wal munkari, na yale mambo ni katika shuruti kubuli sala kweli kweli. Lakini hata hivyo hadithi imeonekana tena kuwa ni dhaifu, udhaifu wake dhaifu sana. Nini sababu ya kuwa hadithi dhaifu sana? Sababu yake ni mtu mmoja tu ambaye inasemekana alipokuwa mtu mzima alikuwa akachanganyikiwa kiakili kwa kiasi kikubwa, kiasi ambacho hajui hata anachosema inakuwa. Kwa hivyo watu waliogopa kutumia sheria katika maneno ya Mtume kuthibitisha kauli ambayo na yeye vile vile yumo mtu kama huyo katika kupokea hadithi za Mtume, ili kutumia uadilifu wao watu. Haya, sasa baada ya hayo tunarudi tena katika fiqh sunna, na sasa tunaondokea kwenye maneno warawa Abu Daud. Bado Said Sabiq yuko kwenye kutilia nguvu, ingawa swala ambayo moyo umeshughulika wa mwenye kusali kuyazingatia mambo mengine nje ya swala, ingawa mshughuliko huo hauibatilishi swala ile moja kwa moja ikawa batil, ila maksi zake mtu huwa zinatoka, thawabu zake mtu zinapungua kwa kila muda aliyohama kwenye swala akaenda pengine mpaka ataporejea. Sasa anaendelea Said Sabiq kusema ingawa swala inasihi, lakini bado yeye anasema ya kwamba kuna baadhi ya hadithi zimekuja ili mtu bora awe na hamu ya kuipata swala katika daraja kubwa sana, afikie viwango vya thuluthi, afikie viwango vya robo, afikie viwango vya nisfu, asiwe katosheka mtu kwamba mimi ndo katika hao no swali nikaondoka na 1/10. Mimi nadhani ndo katika hao no swali nikaondoka kwenye 1/9. Hapana, anatia azma na mimi nitafika hapo alipokomea Mtume kwenye nisfu hapo, na pengine kuzidi, nitajitahidi. Sasa nasema na vile vile warawa Abu Daud, amesimulia Abu Daud an Zaid ibn Khalid, kutokana na Zaid ibn Khalid, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, man tawaddaa, yule ambaye ametawadha, fa ahsana wuduahu, akautengeneza vizuri udhu wake, hakuondoa njiani, kahakikisha maji yamefika katika maeneo yote ambayo viungo vya kutawadha vyataka maji yafike, hakufanya mbio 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 mbio, na akakamilisha na suna za kutawadha zote.
Hakuning'iniza mguu kwenye mfereji ili kuondoka mbio mbio, bali alichukua tabu kwa mkono wake kusugua mguu ule na kupeleka kidole katika pachiko za vidole, akapekecha pekecha mote mle, akaesua vidole. Maana ukiuning'iniza mguu mferejini, wakati mwingine maji yanakuwa hata hayafiki popote, kwenye nyayo kule hayazunguki, katika pachiko za vidole hayaingii, na wala kwenye kucha ndani hayaingii. Bora uchukue tabu, upeleke mkono usugue. Basi fa ahsana wudhuahu, akafanya uzuri wudhu wake. Thumma salla rak'ataini, kisha akazisali rakaa mbili, na rakaa mbili hizo baada ya udhu huo, la yashu fihima, akajitahidi asisahau katika rakaa mbili hizo chochote kile anachokifanya kwenye swala, akajilazimisha kuhudhuria kweli kweli kwenye swala. Basi akiondoka pale, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Juhudi kama hiyo inamfanya mtu asamehewe yaliyotangulia yote katika madhambi yake madogo madogo baina yeye na Mola wake. Mijidhambi mikubwa mikubwa, akbar kabair, huwa yataka toba yake taubatan nasuha, sio kwa mambo kama hayo ya rakaa mbili peke yake tu. Yataka kufanya sharti za toba za kung'oka kwenye uovu na kujuta kwa nini nikafanya, na kutia azma kwamba sitoendelea tena katika maisha yangu, na kama haki ya mwanadamu kumrejeshea mwenyewe, sio kwa kutegemea rakaa mbili na nyumba ya watu naikalia tu. Hizo rakaa mbili kwenye nyumba hiyo hata hazisihi, na kwenye kiwanja cha dhulma hicho hata hazikubaliwi kabisa, na kwa nguo hizo za kuiba hata hazikubaliwi kabisa vile vile sala yenyewe. Kwa hivyo mambo ya akbar kabair yataka toba yake special. Haya madhambi ya hapa yanayofutwa yote ni madogo madogo baina mtu na Mola wake. Na vile vile warawa Muslim, ameisimulia Imam Muslim an Uthman ibn Affan, kutokana na Saidina Uthman, hapana sio ibn Affan, an Uthman ibn Abil Asi, kutokana na Uthman ibn Abil Asi kala, amesema qultu, nilimwambia mimi mtume wa Mungu, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna shaitana, hakika shetani, qad hala baini wa baina salati, mimi napata tabu bwana mtume nisaidie, amezingia baina yangu mimi na sala yangu, wa baina qiraati, na baina ya kisomo changu pia ananiingilia kati vile vile, yulbisuha alayya, ananichanganyia mimi juu yangu, ananibabaisha, nafika pahala sikijui nikisomacho, kila nikiswali mimi na iwe sura mpaka inatainaka, inshallah nitaikosa hiyo hiyo. Nifike pahala nijue, sijui nimeingia wapi, imetokea wapi, ala mambo haya vipi? Halafu sala yangu vile sijui rakaa ngapi nakwenda, sijui nafanya nini, pengine kusujudu mara mbili, nitasujudu mara moja tu niondoke, hakadha. Sasa nakujia bwana mtume nisaidie. Inna shaitana, hakika shetani, qad hala baini wa baina salati, amezingia baina yangu na sala yangu, wa baina qiraati, na baina ya kisomo changu, yulbisuha alayya, ananichanganyia mimi juu yangu sala yangu. Sasa mtume nisaidie, nifanyeje? Naona naondoka patupu mimi, kwa mambo ulivyoyatamka nyuma kwamba wenye kuswali wanapitana daraja zao, mimi najiona kama hata hiyo moja juu ya 10 sinayo, naona zero. Maana ananibabaisha mpaka Qur'ani siitambui, wapi nimefika, wapi nimeondokea, rakaa sizijui, sijui ninafanya nini. Nimekuja sasa, ninaomba unisaidie, nifanyeje? Faqala sallallahu alayhi wasallam, hapo bwana mtume akamwambia, dhaka shaitanun, kesi yako nishaifahamu, huyo ni shaitani anayekuzingia. Yuqalu lahu Khunzab, jina lake mimi nimepewa na Jibril, nimeambiwa anaitwa Khunzab. Hakukujia wewe peke yako huyo, anawajia watu wote huyo, na anafanya kazi overtime wakati mtu anaposwali, anataka hakikishe kwamba anamnyang'anya point, ndio furaha yake huyo. Hana raha kabisa kukuona unaswali hivi, na hasa ukitaka kumwangamiza usome Qur'ani ndani ya sala ila sijida atilawa, kisha unafahamu kwamba hapa panatakiwa sijida tilawa, kisha ukaporomoka kusujudu, unampata kweli kweli huyo. Husema ya waili, ole wangu mimi, umira bunu adama bisujudi fasajada, ameamrishwa mwanadamu kusujudu na anasujudu, falahul janna, anapata pepo huyo.
Wa umirtu bisujudi, na mimi nimeamrishwa kusujudi. Fa abaitu, nimekataa. Falia nar, mimi kwa hakika moto wa jahannam unaningojea. Kwa hivyo huwa anapata tabu kumwona mtu anafanya ibada, hasa anaposujudu anaumia sana. Kwa hivyo anataka kuhakikisha kwamba anampotezea mtu malengo ya swala yake, anaitwa khunzab. Sasa Mtume anampa matibabu yake sasa, akamwambia fa idha ahsastahu, utapomhisi huyu tayari kachakuvamia ndani ya swala sasa, anakukorogea, hujui raka ya ngapi umekwenda, hujui kisomo kimetoka wapi kimeingia wapi. Upesi upesi, fata'awadh billahi, taka himaya ya ulinzi kwa Mwenyezi Mungu. Pale pale toa a'udhu billahi samii'il alimi minash shaitani rajim, au Allahumma inni a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Soma kiasi mara mbili tatu hivi. Na baada ya hayo, watful an yasarika, kama utakuwa pahala peke yako hivi, si swala, geuka upande wa kushoto ufanye kama unatemea temea hivi, thalathan, mara tatu hivi, to to to. Kutemea kwenyewe usio kwa kwangura kohola nguvu kalitupia mate, hapana. Unafanya ishara kama kutemea temea kidogo hivi mara tatu kiasi hivi hivyo, basi imekwisha. Kaambia basi nenda kafanye hiyo. Wewe unadharau hiyo isti'adha hiyo. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema fa idha qara'ta alqur'ana, unapotaka kuanza kusoma Qur'ani, fasta'idh billahi, hakuachilii shetani, taka upesi upesi himaya kwa Mwenyezi Mungu, minashaitani rajim, kutokana na shetani aliyelaaniwa, hakuachii kabisa. Na wala usidharau kwa jambo dogo kubwa mno, ni silaha inayomwangamiza, hawezi kuchukua. Hakuambiwa kama tabakora rasmi ya mbungo huwe nao, hapana. Hakuambiwa nenda kwa wavuvi baharini kawaulize mkia wa taa mnao jamaa, bei gani nitaupata mimi? Kwa hivyo kaa na mkia wako wa taa kwenye swala yako pale, ukihisi na kuingia hivyo mchape mkia wa taa. Hapana, alichopewa ni isti'adha na kutematema mara tatu upande wa kushoto. Basi anasema huyu bwana qala, anasimulia kwamba fafaaltu, nikafanya hivyo mimi kwa idadi fulani ya siku hivi, kila nikiswali ananijia tena, na akinijia ninapata tabu, rakaa zangu sijui ngapi, Qur'an ananipoteshea mimi. Ikitokezea mambo kama yale, nafanya isti'adha na kufanya kutemea temea upande wa kushoto kiasi mara tatu. Anasema fafaaltu, nikafanya hayo. Faadhhabahu Allahu anni, Mwenyezi Mungu akaniondolea hayo nilokuwa nayo. Na yoyote anojihisi anatawaliwa tawaliwa na shetani, maana anakuja kwenye kila hali huyo khunzabu. Pako pahala hata ukiomba dua yako anakwambia kama yupo huyo Mwenyezi Mungu wenyewe, wewe sema maneno yako, lakini kama yupo, kama yupo tena. Wakati mwingine inakujia kama matusi matusi hivi, kumtuka nile mbali Mwenyezi Mungu hivi, usiogope, ni kazi yake khunzabu huyo. Wakati mwingine inakujia kukadhibisha kadhibisha, kupinga pinga hivi, mtume gani huyu? Basi kama pumbavu kama huu ndio atakuwa mtume kweli huyu? Tazama kadha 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 kadha, atakuwa nabii kweli huyu? Vinakuja vitu kama hivi, kesi kama hizi zimenijia nyingi sana mimi, kuanzia watu wazima wanaume na watu wazima wanawake, vijana wa kiume, vijana wa kike, wanakuja wanasikitika kwamba ninafanya kufuru kubwa, huku anazungumza mtu kwa analia, najiona ninakufuru kila siku mie. Tena kufuru hiyo inanijia hasa hasa ninapoanza kusali. Sasa hizo ni katika kazi ambazo anafanya huyu khunzabu huyu. Upesi upesi dawa yake kila anapokuja, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, au a'udhu billahi samii'il alimi minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, au Allahumma inni a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Hii imekuja kwenye Qur'ani. Wa qul, nasema Muhammad, mtume wa Mungu anaambiwa hivyo, sema katika kupambana naye shetani, maana hakuachii. Tumia maneno kama hayo, dawa kubwa sana hiyo. Wala usijione kama umeharibikiwa na akili, wala usijione kama ndio unakufuru sana. Haichukuliwi, maana si khiari yako. Mwenyezi Mungu anajua moyo wako wapi umeelekea. Usivunjike moyo, endelea tu. Na asije akakwambia shetani kwamba wacha kuswali ndo dawa yako. Asije akakwambia kwamba we nitakulia mbalini mie, nitakusali, hebu inuka nikutizame, na utajiona kama pumzi zinapaa kwa paa kweli vile.
Lakini wewe mwambie kaniue pahala kama pale, ninapenda sana mimi nitakufa shahidi, ninapenda kwa sababu nitafufuliwa pahala kama pale. We kama muuaji niue pale. Utaanza kuona unamshinda sasa. Anasalimu amri, anasema ehe, huyu atanipatisha tabu, nikawatafute wengine sasa. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akanisaidia yakaniondokea yale mimi. Waruya an Abi Hurairata, na vile vile imesimuliwa kutoka kwa Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe Mwenyezi Mungu amesema, qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu mwenye kushinda na aliyetukuka. Ina maana hapo vile vile ni hadithi kudusi jalil. Qasamtu salata, mimi nimeigawa swala. Na hapa swala iliyogawiwa maana yake ni sura ya kusalia, nayo ni suratul Fatiha kama anavyofasiri hapa Said Sabiq. Qasamtu salata ay al-Fatiha, yani suratul Fatiha. Nimeigawa mimi swala baini wa baina abdi, kati yangu mimi na mja wangu tumegawana nisfaini. Sura ile limeigawa katika nusu mbili. Wali abdi, na kwa ajili ya huyo mja wangu anaoniabudu, akatumia maneno hayo yaliyomo katika sura Fatiha, ma saala, anayo tu yale ambayo ameyaomba. Hii nimeshakata moja kwa moja. Ielewe swala utukufu wake ni kitu gani. Wewe una haja yako, basi swali. Na Mwenyezi Mungu anasema wali abdi, na kwa ajili ya mja wangu ni kuyapata masaala aloyaomba. Fa idha qala, kwa mfano mja anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa kwa ukamilifu ni za Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe. Hapo qala Allahu azza wa jalla, husema Mwenyezi Mungu mtukufu, hamidani abdi, amenisifu au amenishukuru mimi mja wangu. Wa idha qala, na atakaposema mja arrahmani rrahim, qala azza wa jalla athna alayya abdi, hapa Mwenyezi Mungu husema amezidi kunisifu juu yangu mja wangu. Hizo ndio sifa zangu hasa, mimi ni mwingi wa rehma na mimi ni mwenye kurehemu. Wa idha qala maliki yaumiddin, na anaposema mja maliki yaumiddin, Mwenyezi Mungu ni mfalme wa siku ya mwisho. Na hapa pana qiraa mbili, iko hii ya kuvuta mimu maliki na iko nyingine maliki bila ya kuvuta mimu. Ama katika suratu Nasi qiraa ni moja tu, maliki nasi na siyo maliki nasi. Hapa zinafanya kazi zote maana mbili. Maliki yaumiddin, yeye ni mwenye kumiliki siku ya malipo, na kila nyingine maliki yaumiddini, yeye ni mfalme wa siku ya malipo. Maliki yaumiddini kidogo iko katika utakhfifu kuliko maliki, kwa sababu anaweza kuwa ni mfalme lakini hana kumiliki, ye yupo tu, watu wengine ndo wenye amri, watu wengine ndo wanaoendesha. Yeye kwa hakika amekamatiwa remote control, anabonyezewa tu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, anakuwa hana chochote. Lakini maliki ndiyo akwa, yeye ni mwenye kumiliki siku ya malipo. Limanil mulku alyawma lillahi alwahid alqahar, ufalme ni wa nani leo? Ufalme ni wa Mwenyezi Mungu aliye mmoja peke yake, mwenye kuteza nguvu, kwa sababu amemiliki. Aliyemiliki hata kama si mfalme, basi yeye ndio mwenye mambo. Mwenyezi Mungu ana yote mawili, yeye ni mfalme na vile vile kamiliki. Maana kule kumiliki ndio kwenye mambo. Ufalme unaweza kuwa nao na alafu huna mamlaka yoyote, upo tu, umewekwa tu, watu haja yao wewe utie saini tu basi, lakini mambo yote wanafanya wengine, wewe upo tu pale basi, una amri yote. Maadamu hujamiliki, basi hata cheo chako cha ufalme hakina nguvu. Lakini pale ulipokuwa wewe ndio uliyemiliki, hata kama juu yako yuko mfalme, kwa kuwa wewe ndio uliomiliki, basi mfalme huyo imekuwa yuko chini yako naye vile vile. Lakini kwa Mwenyezi Mungu maliki na maliki zote zake yeye.
Yeye ni mfalme tena aliyemiliki yaumiddini, siku ya malipo. Ukiyatamka maneno hayo mja kwenye swala, qala, Mwenyezi Mungu hutoa jawabu akajibu pale, majjadani abdi, amenitukuza mja wangu katika utukufu ambao hastahiki yoyote kupewa utukufu huo. Mimi ndiye hasa maliki yaumiddin. Wa idha qala, mja anapoendelea akasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu ambaye sisi tunakuabudu na ni wewe tu ambaye kwako tunataka msaada. Qala, hapo Mwenyezi Mungu husema hadha baini wa baina abdi, sehemu hii sasa tunashirikiana, ni ahadi iliyopo baina yangu mimi na mja wangu. Sehemu ya mwanzo zilikuwa sifa za Mwenyezi Mungu pekee, na anatoa jawabu Mwenyezi Mungu pale mbalimbali, kwa kuwa anasifiwa yeye peke yake kwa tule pale. Lakini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, anasema hadha baini wa baina abdi, haya ni mafungamano ya ahadi kati yangu mimi na mja wangu. Yeye mja aniabudu mimi asinishirikishe, na mimi chukua dhamana ya kumneemesha na kumpa riziki yeye.